Kariakoo, Kariakoo, Kongo mnazi mmoja, jero jero. Hakikisha unakuja na chenchi yako kabisa, sitaki usumbufu leo. Picha linaanza mjini Lagos na tunaona ndugu wawili, huyu wa kike anaitwa Omotola, alafu huyu wa kiume bwana yeye aliitwa Timi. Hawa walikuwa ni mayatima na wazazi wao wote walipoteza maisha katika ajali wakati wanaenda kuhudhuria sherehe ya mtoto wao Omotola. Kilichobakia kwao ilikuwa ni daradara ndogo iliachwa na marehemu baba yao. Kwa hiyo huyu wa kike ni kondakta, alafu kakake akawa dereva. Licha ya kuachiwa daladala hiyo, lakini maisha bila wazazi si kitu rahisi kwao. Basi bwana wakaendelea pambana ili kuhakikisha wanatoboa kimaisha. Kazi yao ilikuwa na changamoto kibao, unaambiwa. Hivyo dada, unadhara we? Nilisema mtu apande gari akiwa na chenchi kabisa. Sikusikia bwana, mimi sikusikia. Hivi una akili? Asubuhi yote unakuja na 10,000. Basi baada ya marumbano wakamrudishia pesa yake na wakaondoka. Karibu katika recap ya leo. Naitwa Dullay DJ the Untouchable. Usisahau kusubscribe. Kimsingi hawa ndugu hawako wawili tu, wana mdogo wao wa mwisho anaitwa Noah. Yeye alikuwa bado yuko shuleni anasoma, lakini Omotola ilibidi aache shule na akawa kondakta. Hata hivyo walikuwa wakiishi na jirani yao anaitwa Felicia. Felicia alikuwa ni mtu mzuri sana na aliwajali kila wakipata shida. Lakini Felicia akawaambia kwamba leo kakutana na mjomba wao na alikuwa anaulizia ni wapi hao watoto waliko, kwa sababu anko anaamini kwamba lile gari liliachwa na marehemu kaka yake, yeye ndio ilipaswa aweze kuwa mmiliki, hivyo anawatafuta watoto hawa ili aweze kuchukua gari lake. Lakini hawa watoto wanaamini kwamba ule ndio urithi pekee ambao waliachiwa na baba yao. Hata hivyo muda wa kuchota maji ukawa umefika na jukumu la kuchota maji analo bwana mdogo Timi. Lakini akiwa njiani akawa amekutana na binti mmoja hivi wanampenda kinyama, lakini binti huyu anatoka katika familia ya kitajiri tofauti kabisa na Timi. Basi bwana akajitengeneza chapchap, alafu akamsalimia. Mambo, mimi naitwa Timi, mwenzangu naitwa nani? Kama ukipatia herufi ya kwanza jina langu basi nitakwambia naitwa nani. Linaanza na G. Hapana. C. Hapana. Nakupa nafasi ya mwisho. Dogo akasema siku akikutana ataanza na herufi B. Basi bidada akaondoka. Hakufika mbali akageuka. Binta, naitwa Binta. Basi ukawa ndo mwanzo wa kufahamiana bwana. Leo wakati Omotola anazunguka zunguka akakutana na mwanafunzi mwenzake, kisha akamuuliza, Omotola, nini kilichokukuta? Kwa nini huji shule? Omotola akamwambia kwamba nitakuja tu, lakini kiukweli Omotola anaishi maisha magumu na ndo kaacha shule hivyo. Hili swali lilimuumiza sana, hivyo akajikuta analia tu. Sasa gari inapoharibika, Timi anageuka kuwa fundi, alafu dadake anajaribu kama gari iko sawa, na moja kwa moja wanaingia kwenye mishemishe zao tena. Sasa leo wakati Timi yuko katika gari anakula vichwa, ghafla yule dada Binta akafika. Samani dereva, nataka... Kumbe wewe ni dereva daladala? Ndiyo. Mbona bado mdogo? Oya dereva, washa chombo acha ngonjera. Kwa kuzungumza kivile Timi akasepa. Basi siku iliyofuata Timi alivyomwona Binta akataka kumkimbia. Timi! Oho, kumbe kamuona bwana. Vipi Timi, mbona kama unataka kunikimbia? Hapana, nilikuwa nafanya mazoezi tu. Lakini binti akamwambia kwamba usiwe na wasiwasi, ni kawaida katika maisha mwanaume kupambana, kwa usijali wala nini. Oh, jamaa alifurahi sana kusikia hivyo. Basi bwana, siku iliyofuata kazi ikawa inaendelea, lakini leo jamaa akawa anamdanganya dadake akimwambia kwamba anajisikia vibaya sana, kwa hadhani kama ataendesha gari. Lakini inagundulika kuwa Timi alikuwa anamsubiri Binta, na baada tu ya Binta kufika, unaambiwa hata ugonjwa uliisha. Jamaa akachangamka vibaya mno. Ah, Binta, huyu ni dada yangu anaitwa Omotola. Omotola, huyu ni Binta. Basi wakasalimiana, alafu wakaingia ndani ya gari. Unaambiwa hiyo siku hamna kazi tena. Jamaa anataka kuzunguka tu na Binta mji wote. Basi mpaka nyumbani kwao Binta. Unaambiwa Binta ni mtoto wa kishua, kwao wana pesa ile mbaya. Jamaa akawa anamwaga tu mzee. Lakini dada alikasirika sana, na hii ni kwa sababu hakupenda hii tabia hata kidogo. Wao wanaishi maisha magumu, badala watafute pesa, mjomba anakaa kuzunguka na Binta tu. Basi ni asubuhi iliyofuata, inapaswa aende kazini, lakini Timi akaamka kisha akapiga pamba zake. Ile tu anataka kuondoka, dada akamuuliza, Timi, unaenda wapi? Timi akamwambia kwamba anatoka kidogo na nitarudi baadaye. Oya, leo ni siku ya tatu hakuna kazi yoyote tulioifanya, halafu unasema unaondoka tena. Mjomba akafosi na kuondoka vile vile. Sasa Omotola yuko mtaani kwenda kununua sabuni ili aendelee kufua, lakini akiwa njiani akamwona Timi akiwa na yule dada Binta, akawatazama tu kisha akaondoka kwa hasira, kwani anahisi kwamba kakake kabadilika kwa sababu ya huyu binti Binta. Alivyorudi nyumbani ugomvi ukaanza tena. Timi, yani kwa sababu wewe mwanamke kazi hazifanyiki kabisa humu ndani, sio? Badala ya kufanya kazi unaoleta utani.
Ugomvi ukaanza kati ya dada na kaka, lakini Felicia alifika pale na akawaamua. Kisha baadaye Felicia akamuita Rotimi akamwambia kwamba haipaswi kila siku aende kuonana na yule mwanamke, kwanza mwanamke yule atamchoka. Hivyo akamwambia panga ratiba zako siku mbili kama unaenda kuonana na Binta, lakini siku nyingine inapaswa uweze kufanya kazi. Kila siku utaingia katika malumbano na dadako kama hatuweza kuona mabadiliko. Wewe ni mwanaume na inapaswa uweze kupigania familia yako. Sasa kumbe Omotola hakuridhika kabisa, hivyo akafunga safari mpaka kwa Binta. Baada ya kufika pale akamwomba mlinzi amwitie Binta. Alivyotoka nje tu Omotola akaanzisha ugomvi. Ugomvi ulikuwa ni mkubwa sana, kisha akamwonya kamwe asije kumwona na kaka yake. Alafu baada ya hapo Binta akaondoka. Sasa baadaye Timi pamoja na Binta wakawa wameonana. Ikabidi mjomba amweleze hali halisi kuhusiana na maisha yao, kwamba maisha yao ni magumu sana. Yeye ndiyo baba, yeye ndiyo mama katika familia yake. Na akamwambia kwamba hata Omotola ilibidi achane na shule ili awe kondakta. Binti akamwambia kwamba dadako yuko sahihi kukulinda namna hii, hivyo inapaswa ubadilike na ikiwezekana urudi shuleni. Mjomba akauliza nirudi shule tena? Akamwambia ndiyo, unaweza somea mambo ya kompyuta, digital skills na mambo kadha wa kadha ili tuweze kubadili maisha ya familia yako kuliko kuwa dereva kila siku. Basi baada ya kufikiria kwa muda mrefu, Timi akarudi tena kwa Binta akamwambia kwamba nimekubali na nitarudi shuleni kusoma kompyuta. Lakini Binta akamwambia utasoma vipi mambo hayo bila kuwa na laptop? Jamaa akasema sasa nitafanya nini, sina hata pesa kununua laptop. Basi bwana, bidada akawa ameingia ndani na moja kwa moja akawa ametoka na laptop, halafu akamkabidhi Timi. Timi alifurahi sana baada kupatiwa laptop. Na aliporudi nyumbani akazungumza na dadake kuhusu mpango wake mpya wa kurudi shuleni. Basi dada akawa amemkubalia. Sasa huyu bwana mdogo akajikuta yuko busy sana na masomo mpaka akawa anasahau majukumu mengine ya nyumbani. Sasa nyumbani hakuna pesa, halafu kila wakati yuko shule tu. Dada akaanza kumlalamikia kwa nini anakuwa hivyo, inapaswa aweze kubalance muda wake. Hili jambo hakika lilimhuzunisha sana Timi, na kila wakati akawa ni mtu wa mawazo tu. Sasa siku moja wakati Omotola anarudi nyumbani akamkuta binti akipiga stori na kakake. Unaambiwa varangati lilianzia hapo. Ugomvi ulikuwa ni mkubwa mno kati yao, akiamini kwamba huyu binta ndo chanzo cha matatizo katika familia yao. Omotola akamwambia kakake kwamba yani toka ulivyojuana na binta umebadilika kabisa, huijali tena familia hii. Hebu tazama, wewe ndo tunakutegemea hapa. Alafu cha kushangaza unaanza kujiingiza katika mambo ya ajabu, unafikiri tutaishije? Timi akasema anachojua yeye ni kwamba anapambana sana na anajitahidi kadri awezavyo. Sasa bwana, baada ya Omotola kuona kakake anazingua, ilibidi azungumze na mdogo wake Noah na akamwambia kwamba haipaswi waendelee kuishi katika eneo hili, bali wataenda kuishi katika eneo lingine kabisa. Lakini mtoto akapinga, kivipi waweze kumwacha brother yao? Hata hivyo dada akamshawishi sana Noah na baadaye alikubali, na moja kwa moja wakawa wametoroka pale nyumbani. Sasa wakati Timi anarudi nyumbani hakukuta mtu yoyote yule. Noah na dadake walikuwa wameondoka na kutorokea mbali zaidi. Jamaa alijaribu kuwatafuta katika kila sehemu lakini hawakuonekana kabisa. Timi alifika mpaka kwa Felicia na akamuuliza ni wapi aliko dadake, lakini hata Felicia pia hakuwa anajua ni wapi aliko Omotola. Basi siku iliyofuata kulivyokucha, Omotola akiwa na Noah moja kwa moja wakaingia mtaani kwa ajili ya kuuza vinywaji. Walizunguka huku na kule ili mradi tu wapate pesa kuendesha maisha yao, huku Omotola akiamini kwamba kakake amebadilika sana na kila wakati amekuwa akimsikiliza Binta tu. Ilivyofika usiku, Noah alikuwa amechoka sana na akaanza kulia kwa sababu anamtaka brother yake. Akasema hawezi kuishi bila brother, hasa baada ya wazazi wao kufariki. Hata hivyo, kesho ilipofika, Omotola akaingia barabarani tena kuendelea na biashara. Sasa akiwa barabarani, ghafla akakutana na anko wake. Anko huwa analitaka lile gari ambalo liliachwa na marehemu kakake, akiamini kwamba ule ndio urithi wake. Ugomvi ukatokea pale pale, kila mmoja akisema kwamba lile gari ni lake. Baadaye anko moja kwa moja mpaka kijiweni akamfuata Timi ili ampatie lile gari. We tulia, ile gari mimi niliachiwa na marehemu kaka yangu, sio nyinyi. Ugomvi ukaanza, wazee wa kijiweni wakaingilia bwana, na ilibidi waweze kumshughulikia anko kwa sababu analeta utani hapa. Wakati yote anaendelea, hatimaye sasa Omotola akawa amerudi pia, na hii ni baada ya kujua kuwa anko atakuja kumletea fujo kakake pale kijiweni. Hivyo wakawa wamekutana kwa mara nyingine na wakakumbatiana bwana. Basi baada ya hapo wakawa wamerudi nyumbani pamoja, na kaka akamwahidi dadake kwamba amebadilika na wataanza kufanya kazi pamoja. Kesho ilipofika wakaingia mzigoni tena, kazi zikaendelea. Hivyo Timi akasema kwamba atabalance muda wa masomo na kazi ili waweze kupata pesa na waendeshe maisha yao. Hata hivyo Omotola alijua kosa lake, hivyo akampigia simu Binta na akamwambia kwamba nimekosea sana, hakika nilikuwa nahisi unataka kuharibu familia yangu, lakini kumbe ulikuwa ni msaada mkubwa sana, hivyo naomba unisamehe. Basi Binta hakuwa na roho mbaya, akamsamehe tu bidada Omotola.
Basi mambo yalibadilika kabisa, haso zikaendelea. Jamaa aliendelea kupambana ili mradi tu atoboe katika swala zima la kompyuta. Halafu sasa bidada ndo akawa anamsapoti sana, yani upendo ukawa umerudi tena ndani ya nyumba. Sasa wakati anaendelea na masomo, ghafla akapigiwa simu na akaitwa katika kampuni fulani hivi, ilikuwa ni kampuni kubwa sana, lakini Timi akasema kwamba hawezi kwenda katika kampuni hiyo kwa sababu yeye ni mwanafunzi bado. Lakini hiyo kampuni ikamwambia aende hivyo hivyo, kwani tayari alishazungumza na shule ambayo anasomea na wanamuhitaji zaidi. Basi Timi akamwambia Omotola kuwa kaitwa katika kampuni kubwa sana, hivyo walifurahi pamoja. Kesho ilipofika, jamaa mapema sana akawa ameingia pale ofisini, akaambiwa kwamba tunamtafuta mtu ambaye ataweza tengeneza program itakayoweza kurahisisha utendaji kazi katika biashara nyingi hapa Nigeria. Na shuleni ulipokuwa unasoma tumeambiwa kwamba wewe unajiweza, unajuhudi sana katika masomo yako, hivyo tumeamua kukuita hapa ili tukupatie kazi. Na kati ya watu wengi walioitwa ni wawili tu ndio waliajiriwa, akiwemo bwana mdogo Timi. Bosi akasema malipo yao baada ya kutengeneza huo mfumo wa biashara ni milioni 130 bwana, alafu mshahara wao kwa mwezi ni milioni 5. Unaambiwa jamaa alifurahi sana na akaenda kumpatia taarifa dada yake. Sasa baada ya maisha yao kubadilika kwa kasi, wakaamua kumfuata anko wao, wakamkuta anapiga pombe tu, kisha wakamkabidhi funguo za kale kagari bwana. Mjomba alishangaa sana, mmetoa wapi hiki kiburi au tukunyang'anye? Du, mjomba akachukua funguo, lakini hata hivyo hawakukaa sana na wakaondoka. Anko alibaki kutoa macho tu. Sasa Timi akawachukua ndugu zake mpaka katika makazi yao mapya, kisha akamwambia, jamani, hapa ndo tutaishi kuanzia leo. Unaambiwa Omotola alifurahi sana. Kisha Timi akamwambia Benta, hakika umenisaidia sana, nakupenda Benta. Benta akasema nakupenda pia. Basi bwana, maisha yakaendelea kama kawaida, na kuanzia hiyo siku wakawa wameuaga umaskini bwana. Katika maisha mtu asiyekujua huwa na msaada mkubwa sana kuliko anayekujua. Na hapa ndo unakuwa mwisho wa movie yetu. Kama umeipenda usisite kusubscribe. Asante.